Sasa hata sijui mahali huyo mtoto yuko, lakini nimeambiwa ako hapa hapa Nairobi na sijui ni Nairobi wapi.
Lakini Haya, mpigie magoti basi muombe msamaha because that is what I want to apologize.
Sasa yeye hata hataki kunisikiliza. Sasa mi nitapiga magoti, hii hali yangu mimi magoti nitapiga aje?
So happy. Daktari kwanza ndo yule amefika.
Ile mateso nimepitia juu ya hawa watoto, akili yangu saizi hata ipigi maneno ingine.
Mimi mama akiwa sawa, hata mimi pia najiondoa tu, namwachanisha tu afanye vitu zake. Nitajiondoa tu.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Right, so guys, after waiting for several or a couple of minutes, I can see one and only Charity ndo ako almost kuvuka sehemu nyingine pale, director sijui kama unamuona, but I think at the moment she's very happy. So Mama Christine, the only thing I can tell you ni kwamba omba msamaha kwa Charity, maana unajua yeye daktari alipewa kazi, si ni ukweli mama?
Ukweli.
Alipewa kazi ashughulikie nini? Eh?
Nashughulikia mtoto wake.
Ashughulikie vile ambavyo anapata mtoto wake. So we omba zaidi na zaidi na akusamee, sababu asipokusamee itakuramba.
Na zaidi.
Si ni kweli?
Ukweli.
Charity, how are you?
I'm fine.
Salama mami. Ndo hiyo mgeni wako hapa.
Tumeletwa hadi hapa.
Daktari alikuwa amepeana agizo aletwe hapa, maana hapa ndo alikuwa miguu, hapa ndo ilimea akiwa kwa hii sehemu.
Aki Charity, tafadhali tu aki. Tafadhali tu aki, saidia mamangu.
Mr. Gideon, njoo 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 nisaidie hapa.
Tafadhali tu saidia mamangu aki.
Kila siku ni kusaidiwa, kusaidiwa, kusaidiwa.
Ya, si nilikwambia sasa tumechange.
Umechange na nini? Umechange na nini?
Tafadhali, mimi nakuomba tu Charity yake. Tafadhali saidia mamangu tu arudi sawa.
Yeye ndo anafaa kuniomba msamaha, si wewe.
Namwomba msamaha juu mimi ni mtoto wake, na juu hii yote saizi mamangu hakuna kitu yenye anaweza fanya, ni mimi ndio huwa nafanya. Ikiwa na miguu zake miwili atakuwa anajifanyia vitu zingine.
Na mbona yeye hawezi ongea?
Aki, tafadhali tu. Hope utanisikiza tu kwa leo, tusamehe. Tafadhali hata tu basi nipige magoti. Tusamehe tu Charity.
Wewe tushakuzoea na kupiga magoti bwana.
Ndio hiyo.
Tusamehe tu Charity yake.
Hey.
Tafadhali.
Si at
Aki
Mimi najua nilichokanga na
least leo, si leo
unisaidie tu.
kuwahurumia hao watu.
kuja na style ingine ya kuomba msamaha, sababu ya hii ya magoti tushakuzoea nayo.
Eh, tushamzoea.
Unaomba msamaha kidogo kidogo, kiburi
Tafadhali. Charity.
Anaanza kiburi.
narudi.
Tafadhali nihurumie tu aki. Imagine saa hizi hata kazi siwezi enda mahali nikapewa juu wanasema tu sisi ni wachawi. Sisi sijui tukaaje, na mimi ndio nashughulikia mama.
Kwani ni uongo?
Mama hawezi toka. Ni mimi ndio namshughulikia.
Kwani ni uongo?
Si watu wanajua nyinyi wachawi. Hakuna mtu ajui.
Tafadhali tu.
Si tufanye hivi, ukienda kuuliza job, wakikwambia we ni mchawi, admit useme yeah, si ni wale wa bad. So naomba tu mtupee kazi na hatutaleta hiyo story huku.
Mtusamehe tu.
Wewe hata huyu labda uende kanisa utubu, uombe,
Machozi ya paka.
Eh, ande eh.
uombewe toba, alafu pastor nini? Lakini story za nini eh.
Juli utasikia tu akiomba msamaha akitoka hapa.
Please.
Hey, utasikia venye atakuwa anaongea.
Tusamehe tu aki. Tafadhali. Mamangu akue tu sawa. Hata kama Yesu alinikosea but bado yeye ni mamangu, haitabadilika. Tafadhali. Yeye bado ni mamangu. Hakuna kitu ita change. Tafadhali.
Hey. Mimi najua nashindwa na kusamea watu. Juu nikiwa
There is no way huyu mwanamke ambaye wanashare bwana na mamake mzazi atakuwa anatupigia kelele hapa ya kuomba msamaha kila wakati. Na huyu mama jini, huyu mama mchawi. Unaona vile unajua mi I'll give you the titles.
Amenyamaza na venye anakuanga kierere.
Mimi nitakuongelesha vibaya because wewe mwenyewe ndo uko na shida sasa hivi. You are so quiet.
Juu ako hapa hawezi amka.
Mi Charity nilikuwa nangoja Christine amalize maneno yake.
You are so quiet like you don't want to say anything. Kwa nini na wewe ndo uko na shida?
Mimi
Kwani yeye ndo ako na shida, si ni wewe?
Oh, mchezo nao jamani huyu.
Yeye ndo ako na shida, anafaa kuwa anaomba msamaha hata si
Huyu nao mchezo huyu.
Si anajua kwa sababu anajua yeye hawezi toka, mimi ndio natoka huko nje na ninaibishwa, nadhalilishwa huko nje.
huyu.
So pia hana shida yoyote.
Charity, mi nilikuwa naomba msamaha kwa ile makosa yote nimekufanyia, especially kwa mtoto.
Ona saa hii venye ni mpole.
Very very humble.
Naomba tu msamaha
Hebu muone.
kwa ile makosa yote nimekufanyia.
Saa hiyo amke hapo utasikia venye ataanza kutusiana hapa.
Hakuna matusi tena.
Mi nikitoka hapo utaniona nikifanya hii maneno tena. Hii maneno yote nilikuwa nafanya kusaidia hawa watoto. Otherwise ingekuwa ni hao, si hawa watoto mimi singekuwa hapa.
Kusaidia kwa njia za uchawi, sio?
Unajua unaweza kuwa saa hii unatuambia
Singekuwa hapa.
Mama huyu muogope.
ati ukitoka hapa utani, lakini sasa upate kwa akili uko zile, watu wakijaribu tu nitoke hapa watajua mimi ni moto wa kuotea mbali.
Ndio tumsaidie tu atoke hapa.
Mimi hata kwa akili yangu ipigi hiyo maneno.
Sasa unaweza kuwa tu niko hapo.
Ile mateso nimepitia juu ya hawa watoto, akili yangu saizi hata ipigi maneno ingine.
Mimi mama akiwa sawa, hata mimi pia najiondoa tu, namwachanisha tu afanye vitu zake. Nitajiondoa tu. Bora akuwe sawa, mimi sina shida. Mimi nishamsamehea.
Wewe tushakuzoea.
Mama, mimi nishakusamehea. Ulikula bwanangu, ulinigongea bwana, na si mayai, na si mlango ulimgonga. Sina shida.
Ati alikula bwanako.
Sasa alinigongea? Yeah.
We. Hey.
Mtoto mama kitambo.
Mi haki ya watu kuwasaidia haki inakuanga ngumu.
Tafadhali tu.
Hey.
Unajua ile huruma yako, saa hii ungekuwa na hiyo huruma tu ndio umestand nayo.
Tusamehe tu.
Kaa si sisi kuongelesha. Saa hii hakuna kitu unakuwa unasaidika.
Hata singepata, hata do yangu singepata.
Sababu kila kitu huruma, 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 baadaye kinakuja kinakuwa kikubwa.
Wana change saa hii wanaanza kusema wataniua, sijui watamaliza mtoto wangu. Hata watu si wa kusaidia.
But I'm not happy. Mimi sina furaha kabisa because huyu mama wakati ambapo tulikuwa tunaongea naye awali alikuwa mpole, alafu ananyenyekea, anatuongelesha vizuri. Sasa hii she's very quiet after ameona Christine. What is the reason behind kunyamaza kwako mami?
Mi kunyamaza kwangu nataka kumuomba msamaha, na sasa yeye hata hataki kunisikiliza.
Haya, mpigie magoti basi muombe msamaha because that is what I wanted to apologize.
Sasa mi nitapiga magoti, hii hali yangu mimi magoti nitapiga aje?
So happy. Daktari kwanza ndo yule amefika.
Hii hali yangu hata kupiga magoti ni shida, hata kusimama ni shida.
Sijui kama director utamuona kwa ile sehemu nyingine pale.
Charity, naomba tu msamaha angalau nipate hata kutembea miguu nikusaidie. Sijui nimesikia sijui mtoto amefanyiwa nini, hata sijaelewa nini mtoto amefanyika. At least nikusaidie.
Unisaidie kupata mtoto wangu.
Si mimi nilikusaidia mtoto akarudi kwako.
Kwa hivyo nikikusaidia hapo mtanisaidia kupata mtoto wangu.
Ile wakati ingine si walikuwa wamekataa na mtoto nikakurudishia mtoto.
Mkaanza tena.
Wao ndo wamefanya nikue kwa hii hali.
Mkaanza kusema mtaniua. Shida sasa nikusaidie tena mwanze vituko zingine sasa.
Acha nichukue daktari.
Mimi nikirudi hali yangu ya kawaida mama, tutaenda kutafuta mtoto.
Nitapata hiyo mtoto wangu aje? Mko sure nyinyi wote mtanisaidia nipate mtoto wangu?
Mimi nitakusaidia kabisa katika hali na
Mtoto wako utapata. Mimi sasa hizi eti mwanaume
Ama mtaanza tena
mali nitakusaidia.
simtaki.
kierere kunitusi?
Na sasa huyo mwanaume mimi simtaki. Aje tu ni mtoto wako apatikane.
Mi kwanza huyo mwanaume ndo amefanya hata nikue kwa hii hali. Ingekuwa si yeye na wewe nikakwambia kwanza na mwanzo achana na huyu mtu usikie. Angalia sasa.
Sasa usikini ipo wewe ulimkula.
Angalia sasa ile shida tunapitia.
Si mlikulana mama? Acha kujifanya tu ulinikataza na usikini, kumbe nyinyi pia mlikuwa mnakulana behind the pazia.
Hiyo Clinton alimkula.
Walikulana na mamangu. Huu usikini kisema niligongewa na si mayai.
Wa.
Niligongewa na mama yangu mzazi.
Ati uligongewa?
Niligongewa.
We.
Jamani. Mambo magumu hayo. Doctor, njoo salimia hao hapa.
Daktari umefika?
Jalti, niaje?
Poa sana.
Mwana mwenye kelele, uko salama?
Niko poa.
Tuko salama sisi.
Kiburi imepungua ama bado?
Mimi sasa sina kiburi. Mimi nataka tu mamangu atoka hapa aende, basi mimi pia niende na maisha yangu.
Unajua wanasema aje? Huyu ukimsaidia, watanisaidia kupata mtoto wangu.
So bado hawajakuja na mtoto?
Hawajakuja na mtoto?
Wewe mwenyewe umeamuaje hili jambo?
Mimi si ni venye tu wanasema sijui huyu mama tukimsaidia leo, wataona venye watanisaidia nipate mtoto wangu.
Najua sio wewe, najua wewe ndio wa maamuzi. Wewe umeamua umsaidie ama bado aendelee kukaa hivyo.
Ningeona tu tumsaidie ndio nione venye huyo mtoto wangu nitampata.
Kama wewe umekubali, mimi sitakataa na atasaidika.
Sawa, tunaweza msaidia leo.
So wewe mwenyewe umeamua asaidike.
Lakini bado hajaomba msamaha.
Sawa, simameni na yeye hapo. Mkiwa na huyo mtoto wake aombe msamaha, mimi mtaniambia.
Mimi nimemwomba msamaha. Nimebakia mama.
Ako hapa, sio mimi naambia, ako hapa.
Charity, nimekuomba msamaha.
Sasa mimi kupiga magoti siwezi.
Niongee na Clayton kidogo.
Jamani, Charity, msichana wangu naomba tu msamaha.
Akiomba msamaha.
Kwa hali na mali nitakusaidia tutafute mtoto.
Tafadhali msamehee tu.
Hamtaanza kuniruka tena.
I promise you.
Mimi sitakuwa na hiyo maneno tena.
Unajua mnaniambianga hivyo tu, mnanibembeleza Charity nisamehe,
Kulingana na hii hali nimekaa.
Hakuja
mnapiga magoti,
Charity, nimekaa mwezi mzima
kukubembeleza.
mnaniambia mtarudia tena.
kwa nyumba.
Sasa mnaanza tena vitu zingine.
Wacha nikwambie. Hata by the way, mimi nataka tu nisaidie. Mam, mimi Clinton kama nikukuachia basi nimekuachia. Juu ulinigongea Clinton.
Sasa nikuulize, hapa tunaongea story na Clinton ama unataka mamako asaidiwe?
Unasikia vile nasema? Mi bora mamangu akiwa sawa, mamangu apone, mimi najiondoa.
Naona mimi nanyamaza, nyinyi mnakuja na maneno ingine badala ya kunisaidia. Sasa tutaongelelea maneno ya kunisaidia ama ni maneno ingine?
Hata baadaye nitaenda mbali, sitaikaribia mamangu tena.
Sasa ujue venye unawewe, sasa ukianza kusema story na TV,
Akitaka acha pia nilete hiyo pia. Akitaka arudishe aende na Clinton, akitaka asiendelee. Hiyo inihusu saizi.
Sasa wewe hapa tuko kwa Clinton ama ni kuhusu kusaidika kwangu?
We enda. Si Clinton alifanya ukakuwa hivi, kama angekuwa yeye ungekuwa hivi kweli?
Saa hiyo angekuwa hivi.
Na si wewe ndio ulikuwa na Clinton ndio
Kama angekuwa hivi.
we wache niwaambie kitu
ulisababisha?
Kazi ni kugongana tu.
moja. Ngoja, we, unajua sasa shida yako inakuanga makelele na kiburi.
Mi naomba msamaha, wewe unaingililia.
Kiburi, unaona venye mkianza kupigana makelele hivi, hapa sioni huyu akisaidika.
Sasa msamaha nitaomba aje?
Wacha nikwambie, hawa watu shida ni kugongana. Mama akanigongea Clinton. Clinton naye akagongea hivyo,
So
Daktari ako wapi?
watu ni kugongana tu.
nikuulize, saa hii Clinton anatokea wapi na mama kupona?
Juu ile kielele yake hajawahi acha tangu
Sasa watu kazi ni kugongana tu.
sijui lini.
Wacha tu wagongane wakiendanga.
Wewe msichana, nakwambia ingekuwa saa hii miguu yangu
Omba
Okay, wacha,
iko sawa, wewe ningekuwa
enda.
ngoja, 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 ngoja.
nimekugonga vibaya.
Ulinigongea Clinton.
Ngoja, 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 ngoja.
Hata sijui ubaki tu hivi.
Sasa wacha nikuulize kitu moja. Si kuna time mamako amekuomba msamaha, si ndio? But bado you una insist the same same issue.
Kitu manze inaniuma. Hata kama ni wewe utafanya aje?
Sasa unafikiria huyu atawasamea?
Hata kama
Unaona hata wakiongeleshana hivyo nitaona hao
Okay, unafikiria huyu atawasamea?
Ofisa, ofisa, mi naomba kitu kimoja tu.
watu bado wako kimoja. Unaona venye
mimi nashika
Nataka
wanaanza.
kimoja, muulize.
tubaki na Charity.
Mimi nakujanga nampikia food, mimi naondoka naenda, muulize.
Mi nataka kuongea na Charity.
Kwa silali kwa nyumba, nimekuja hivi na yeye kuja na gari.
Nataka kuongea na Charity peke yake. Kama huyu itawezekana atolewe, mi niongee na Charity. Nataka kuongea na Charity peke yake tafadhali.
Aya, hebu step na huko sababu wewe sioni hapa ukisaidia mamako.
Juu hata kuna
Unasema ni kumsaidia
Sasa kama umeanza
usaidizi hata
lakini makelele.
kunini?
ananisaidia nayo mbali ni kuharibu.
Enda.
Makelele tu ndio uko nayo hapa.
Na bado mimi ndio niko tu bado. Si mimi nimekusaidia.
Sasa wewe unataka usaidiwe aje wewe?
Umenisaidia lakini ulinisaidia dakika ya mwisho.
Kazi ni kugongea tu watu wa nini, wanaume wa watu.
Hiyo mwezi yote ulikuwa wapi nikiwa nimegonjeka hivyo yote?
Tulikuta Clinton.
Kuzunguka tu ukizunguka ndo hata ukaachwa na Bwana.
Sio upatie tu huko.
Charity, mimi kenye kimefanya ukuje hapa leo, mi nataka kukuomba tu msamaha. Kwa ile makosa yote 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 nimekufanyia msichana wangu, naomba tu msamaha. Mi nikitoka kwa hii hali nitashukuru sana. Si rahisi, imekuwa hali ngumu, siwezi, sijisaidii na chochote. Hata hapa nimefanya kuja nikabebwa nikaletwa hapa. Mi ile Clinton yote amekufanyia, naomba msamaha kwa niaba yake. Kwa sasa sijui mahali mtoto yuko, kuna maneno nimesikia hapa pia mimi imeniuma sana kwa roho yangu kama mzazi. Imeniuma sana. Na ningejua kijana angefanya hilo jambo yenye alifanya, huyo hata sasa tunafaa kumuua. Anafaa kuwa hata ako ndani, amewekwa ndani kwa ile hali yenye alifanyia huyo mtoto. Mi kwangu naomba msamaha, unisamee kwa kila jambo yenye nimekufanyia. Naomba tu msamaha.
Mi bora mnihakikishie ukisaidiwa na daktari utanisaidia kupata huyo mtoto wangu.
Kwa hali na mali nitakusaidia venye tutapata mtoto.
Juu mimi sasa kukusaidia na nikose kupata mtoto wangu, hiyo nayo itakuwa ngumu sana.
Mtoto tutatafuta kwa hali na mali nitakusaidia nikitoka kwa hii hali.
Juu hata hiyo Clinton sijamuona.
Mimi mwenyewe sijamuona tangu ile siku amekupea pesa. Sijawahi muona.
So mam, nikuulize.
Akipigiwa simu ni mteja.
Wacha mam nikuulize swali. Msichana wako ako hapa, kitu yenye anajaribu kuongea ni story, kuna of which umemwambia akusamee. Sasa tutakuwa aje sure Charity akikusamea ukitolewa hiyo miguu kama utacooperate kutusaidia kupata mtoto?
Mimi nitacooperate kabisa, huyo achana na huyo msichana. Huyo msichana achana na yeye kabisa. Mimi nitacooperate na Charity, tutafute mtoto. Tujue venye tutapata mtoto.
Okay, na ukijaribu kuepa unataka akufanyie nini?
Siwezi,
Saa hiyo akisaidiwa hapa.
Akurudishie miguu ama unataka akufanyie nini?
sitajaribu.
Ama akufanyie kitu zaidi?
Nikijaribu jambo lingine Charity na mimi ndo nasema saa hizi hapa.
Saa hiyo tumsaidie hapa akuwe sawa.
Saa hizi si unanisaidia? Nikijaribu jambo lingine ambalo litafanya uudhike, hata afadhali uniue, hata usiniweke miguu.
Umesikia venye amesema? Umemsikia?
So hiyo statement yenye umemake saa hii, daktari akikuja hapo utaimake
Nitaimake hiyo statement.
usipofuata chenye umeongea.
Nitasema kabisa kenye nimesema.
Charity. Mi upande wangu tumekuwa kwa hii kesi for long. Na sometimes inafika pahali unawasamea. Wewe mwenyewe unajua chenye wanga kina happen. So saa hii sasa ni wewe ukae chini ujiulize, Ukimsamehe nini itahappen? Sababu hatuwezi jua.
Naweza wasamehe na apate.
Sababu saa hii sasa kazi iko kwa mikono yako.
Mama Charity, samahani, Mama Christine. Sijui mbona nasahau hilo jina. Umeamua aje?
Mimi Charity nimemuomba msamaha kwa lile kosa lote nimemfanyia, na akinitoa kwa hii hali hii, mimi nitamsaidia kwa hali na mali, tutafute mtoto.
Umeamua? Daktari, hebu nikuulize swali. Wewe ukimwangalia huyu mama vile ambavyo amesema, hata akisaidiwa atasaidia Charity kutafuta mtoto. Hilo
Unajua mama sasa hivi vile ninamwangalia juu hii mateso ambayo amepitia, sasa hivi anaweza ongea ukweli.
Na yule unaona ni nani?
Sasa chenye kimefanya huyu aende hapo, time yenye mamake anajaribu kuomba msamaha, yeye ana insist ile story ya kugongewa. So nimemwambia kama hiyo ndio kitu yenye atakuwa anaongea, hapa sioni kama kuna usaidizi watapata. Sababu mamake amemuomba msamaha. Nimemuuliza tu swali moja. Sasa hivi wanataka Charity awasamehe. But yeye hataki kusamea mamake. Anafikiria Charity atamsamea. Kila mtu akichukua hiyo msimamo sasa.
Christine, njoo. Njoo.
Wanafaa kuwa hapa sasa kum.
Nasikia anasema aligongewa.
Eh.
Jamani, hiyo kitu imemuuma. Wewe mbona uligongea mwanao bana?
Hiyo kugongewa inamuuma bwana.
Ulimgongea hapa na pale. Eh?
So ni kama bado hawajaelewana.
Huyu mwenye ako na issue ni huyu mtoto wake, so lazima
Christine, alikugongea?
Unajua sasa
waelewane hapo.
Alinigongea na bado niko na hasira sana mama.
Hebu geuka hivi. Hebu geuka hivi. Angalia kamera. Alifanya nini?
Alinigongea.
Kugonga inamaanisha vipi?
Eish.
Alikugongea bwana? Yeah?
Yeah. Niligongewa na si mayai na si mlango, niligongewa bwana.
Na huyu ni mamako mzazi kabisa.
Jamani mpenzi mtazamaji, mambo magumu hapa.
Yeah. Mimi ni mamangu mzee. Si unamkumbuka mara ya kwanza akisema sijui ati yeye si mamangu. Sasa sijui alikuwa akifanya hizo vitu zote akijua yeye si mamangu. Baadaye pona ukishamaliza kupona utaniambia ukweli, who is my real mother.
Hey, kesi zaidi ya kesi, sio? So Charity,
Wacha kwanza wamalizane.
unaonaje? Unajua ni maamuzi yako binafsi, hakuna mtu ambaye anakulazimisha kwa njia moja ama nyingine.
Eh.
Sababu wewe ukiambia Dr. Mukali hapa, nataka unifanyie ile jambo, yeye hawezi kataa kukufanyia, atakufanyia teketeke na kisha baadaye utakuja kumsifu. Au sio? Si hela zako umezitia mfukoni? Lakini ngoja nipea kitu, nafaa unipe ka kitu bwana. Ndio.
Tuongea.
Tuongea? Sawa, tuongea bana, mimi nitapewa hata kama ni 6,700.
So
And I'm just joking by the way. Msije mkakuwa serious that Brighton anasaidia mtu kisha baadaye anaanza kumtoka hela, sio?
Charity, wewe mwenyewe umeamua aje?
Hey. Mi naona tu tumsaidie juu amesema ukishamsaidia kutoka hapa atanisaidia kupata mtoto wangu.
Na Christine, hebu sogea hapa.
Wewe njoo, hata kama uligongewa njoo hapa.
Akubali, yeah.
Najua huyu ni mamako mzazi.
Hata kama uligongewa njoo.
Bibi akubali.
Yeah.
Na wewe bado unataka tuache mamako mzazi akaa hii hali yako.
Mi nimeishi nikijua ni mamangu mzazi. Unakumbuka mara ya kwanza akiropoka akisema ati si mamangu mzazi, sijui hata aliniokota. Sasa sijui alikuwa na hasira ama alikuwa na nini. Anyway, msaidie tu.
Lakini ilikuwa hasira.
Kwa sababu yeye ndiye amenilea, nimekaa, nimeishi kujua ndiye mamangu. Msaidie tu. Na ukimaliza Charity, mkishamaliza na yeye, niko na wewe.
Sasa hiyo yenu mtaenda kumaliziana na huko.
Yeah, ndio nimesema
Sasa hiyo ni yao.
Sisi sasa sisi hatutakuwa hapo.
malizana na yeye. Malizana na yeye.
Okay. Charity, juu wewe mwenyewe umeamua kumsamea na unataka jinsi
Daktari, karibu nianguka hapa vibaya. Sikia kizunguzungu.
nitakuja kuangalia maneno yako. Okay. So Mama Christine. So mseme ukisaidika ukitoka hii hali huko
Utanisaidia kupata mtoto wangu.
utasaidia Charity kupata mtoto wake.
Nitamsaidia kulingana na ile maneno nimesikia mtoto alifanyiwa.
Na itateki time muda gani ama ni siku ngapi kumsaidia apate mtoto wake?
Sijajua, lakini nikitoka kwa hii hali nitajua juu kwa sasa hata sijui mahali huyo mtoto yuko, lakini nimeambiwa ako hapa hapa Nairobi na sijui ni Nairobi wapi.
Lakini si wewe time ambayo mtoto alichukuliwa mlikuwa na huyo kijana?
Tulikuwa naye lakini hakuniambia kwamba amechukua mtoto. Yeye aliniambia tu anaenda kwa rafiki yake.
Okay, mimi nitamsaidia. Na
Daktari, mi kuna swali nitazidi kuulizia.
In case umtoe kwa hii hali, akuje ageuke maagizo yenye amesema atasaidia huyu, either amue kuepa, anataka wafanyiwe nini?
Ama nikose kupata mtoto wangu. Lakini venye huyu anaongea,
Nimemwambia akinitoa hapa na nikibadilika hivi nifanye neno moja tu la kumuudhi, asinirudishe kwa hii hali, afadhali hata niue, nikufe kabisa.
ameona shida.
Haya, mimi nilikuwa nataka hiyo. So ye mwenyewe ndiye amejisemea hiyo story, si sisi, na hajalazimishwa, ameisema kutoka kwa moyo wake. Asipo yani akienda kinyume na ile maagizo yenye amefanya na Christine na Charity, daktari afanye nini? Umesema afanye nini?
Aniondoe kwa hii dunia kabisa.
So hiyo si maneno yetu na si maneno ya Brighton.
Lakini mami, aje nimwambie kitu moja. Mimi huwa siui watu. Nimekuja kusaidia watu. So akisema nimuondoe,
Utafanya, utampea tu punishment kali kuliko hii.
Najua ni kama kusema sasa nianze kuwa muuaji. Na mimi hapa ni kusaidia watu mahali wamepata shida ili niwatengeneze wakuwe sawa. So akisema nianze kumuua, najua hapo sasa hiyo kitu haikui sawa.
Yeah.
So ni labda aseme kitu ingine, lakini asiseme mambo ya kumuua.
Sasa hapo wewe ndio utajua ile zawadi unaweza mpea. Zawadi unakuanga nazo mingi. Utampea tu kazawadi kenye katafanya hata yeye asikie yenyewe mambo venye kama saa hii yako, utampea kitu yenye itakuwa more worse kuliko hii.
Okay, mami. Okay.
Hapo iko sawa?
Iko sawa.
Mami, huwa nakuanga na zawadi mingi sana. Hata naweza kufanya ukuwe punda.
Chochote kile.
Vile mmeagree na Charity hapa utimize. Na isikuja kufika mahali Charity ananiambia mama ameanza kunigeukia. Ni sawa?
Ni sawa.
Okay. Charity. Mkiwa na msichana huyo, msichana ako hapa nyuma, nataka msogelee hapa ndio tukaweze kusaidia huyo mama. So, wewe utasimama hapa. Wewe utashika huyu mama kichwa.
Mimi.